Karibu sana Chausiku.
Asante sana shangazi.
Nimesikia ulikuja nyumbani kunitafuta.
Ndiyo, nilikuja nyumbani asubuhi nikaambiwa umetoka.
Ni kweli, leo nilitoka nyumbani mapema sana kwa sababu kuna vijana nilikuwa naenda kuwafanyia interview ili ikifika Januari nipate vijana kufanya nao kazi kwenye ile kampuni yangu mpya.
Wow, hongera sana shangazi kwa kufungua kampuni nyingine.
Asante shangazi yangu. Ehe, hebu nieleze una shida gani?
Shangazi, naomba unisaidie, mazingira ya pale kwenye ofisi ninayofanyia kazi ni magumu sana.
Mazingira ya kazi ni magumu kivipi?
Yaani pale tunafanya kazi kama punda, tukiingia saa 1 asubuhi hakuna kupumzika hadi muda wa kutoka saa 1 jioni, na muda mwingine hatupati hata muda wa kula mchana, na mbaya zaidi tunalazimishwa kufanya kazi hadi siku za sikukuu.
Kwa hiyo hii sikukuu umeilia kazini?
Ndiyo shangazi, sikukuu nimeilia kazini, sasa ningefanyaje?
Kwani huyo bosi wenu anawalipa shilingi ngapi hadi awaendeshe kiasi hiko?
Anatulipa shilingi 200,000 kwa mwezi.
Huu ni ujinga kabisa. Mi mwenyewe nina wafanyakazi lakini sijawahi kuwafanyia hivyo. Hebu mpigie simu nipe nizungumze naye.
Sawa shangazi.
Halo Chausiku, habari?
Mbaya.
Leo mbona sijakuona kazini, una shida gani?
Utaijua tu shida yangu, hebu ongea kwanza na shangazi yangu.
Sawa, mpe simu.
Halo, kwa nini unamtesa binti yangu?
Nimemtesa kivipi mama? Mbona naishi na wafanyakazi wangu wote vizuri tu.
Kuwafanyisha kazi kama punda ndio kuishi nao vizuri? Yaani unawanyima hadi haki ya kusherehekea sikukuu?
Lakini mama, kila ofisi ina taratibu zake na sio wao tu waliokuja kufanya kazi siku ya sikukuu. Mbona hata mimi nilikuja?
Taratibu gani hizo za kishenzi? Mimi mwenyewe nina kampuni lakini sijawahi kuwafanyia hivyo wafanyakazi wangu.
Lakini mama, binti yako anajua taratibu zote za hapa kazini na alikubaliana nazo, ndio maana nikampa kazi. Sasa nashangaa kwa nini amekuja kulalamika.
Huyu sio punda, ni binadamu, kwa hiyo lazima alalamike.
Basi mama, kama binti yako anaona hawezi kufuata taratibu za ofisi yetu, yuko huru kutafuta kazi sehemu nyingine.
Usinitishe, kwa sababu hata mimi naweza kumwajiri kwenye kampuni yangu na nikamlipa mshahara mzuri tu kuliko huo mshahara unaomlipa.
Sawa mama, wewe kama unataka kumwajiri mwajiri tu, lakini kabla hujafanya hayo maamuzi, naomba kuongea na Chausiku mwenyewe.
Wewe ongea tu, anakusikia.
Chausiku, una uhakika unataka kuacha kazi?
Ndiyo, mimi sitaki kufanya tena kazi kwenye ofisi yako.
Sawa Chausiku, nakutakia kila laheri kwenye majukumu yako mapya.
Kwa hiyo shangazi, nitakuwa nafanya kazi kwenye ile kampuni yako ya zamani au utanipeleka kwenye hii kampuni mpya?
Wewe mtoto, kwani mimi nimekuambia nitakuajiri?
Lakini shangazi, si umemwambia bosi wangu una uwezo wa kuniajiri na ukanilipa mshahara mzuri kuliko mshahara anaonilipa?
Amka usingizini Chausiku. Mimi siwezi kuajiri ndugu kwenye biashara zangu.